Nilikwambia ukaenda kumtaja. Sikutaka nitajie hata ni nani. Stendi za mezani ni 5,000 tinya. Hata amnunui na kana naongea tu hapa jamani. Nunueni kwanza niendelee. Haya, hizi hapa kapu za Rihanna. Kapu za Rihanna jamani 19,000. Hizi hapa ni 17,000. Hizi hapa ni 9,000. Hizi hapa vibubu ni 26,000 tu. Tochi zetu hizi ni 24,000. Tuna diffuser za kuweka manukato 25,000.
Sale.
Tuna hizi shilingi 8,000.
Sale.
Tuna hizi 28,000. Selfie stick ni 8,000 tu.
Kama huo sijui nauza magari kule.
Kwa wale mnaoumwa mgongo, masaji gani iko kwenye ofa shilingi 55,000? Ni 8 in 1 massage. Masaji za kitofauti. Tuna portable dryer na kepu zake jamani za kukausha nywele. Nielekeze jinsi ya kutumia hiyo. Anasema nielekeze jinsi ya kutumia. Nielekeze jinsi ya kutumia ring light. Ring light mbona kuitumia sio kazi? Mimi wakati unanunua tu kiniagisi kikishafika mkononi kwako nipigie hata video call nikuelekeze jinsi ya kutumia hii ring light. Umesikia Mary?
Wewe nini mkabule?
Ukinunua tu ikifika nipigie video call, nipigie kawaida nikuelekeze jinsi ya kuifunga na jinsi ya kunani ya kuitumia. It's simple. Nione diffuser. Diffuser ziko za aina mbili.
Anakaa bure.
Kuna hii hapa.
Anakaa bure.
Ngoja nikufungulie hapa. Diffuser za kuchanganyia manukato na zina muonekano mzuri, ni kama deco. Hii hapa. Hii diffuser ni shilingi 25,000. Kuna hii hapa nyingine. Umeona hizi hapa.
Angalia ile inavyotafutwa kule.
Hizi pia anaweza kutumia mwanaume, mwanamke, hazina jinsia, ila hizi tunapendekeza sana kwa wanawake.
Angalia ile inavyotegwa ile.
Pale inategwa.
Inategwa.
Hela unaitafuta wewe wewe.
Ile inatafutwa. Hapo angalia inavyotegwa.
Umepoteza wapi?
Jamani, nunueni. Nunueni basi tuongeeni umbea. Mnataka umbea tununue. Una ring ambayo haina light. Hello. Ring light ni 30,000 tu. Hiyo ring ambayo haina light ndio inamaanisha nini sasa jamani? Au mimi ndo sijaelewa au haina stand. Ring light ni inchi 13 ni 30,000. Deliver tunafanya popote, kuwa na amani. Umeona mzigo wake Momo ameshachukua mzigo wake hapa dukani. Hakuna watu wengi wanasema kari mimi naogopa kulipia nitatapeliwa. Yaani mimi unanunua mzigo kwangu, hatujuani, tunajuana na unaupata on the spot. Ring light ambayo haina taa. Keri na kiredio sio kiki kweli. Wewe hamna kiki pale. Kwanza mapenzi yao ni ya uongo uongo tu. Ni ya uongo uongo sana. Tuambie kuhusu Teresa kwanza issue. Jamani, hivi kwani Teresa amewafanya nini? Mbona mdada watu mmemkalia kooni hivyo watesi?
Sawa boy.
Kiredio Mama Dia anamalizia kiredio na View walikuwa waendani.
Sawa boy.
Zamani walikuwa wanaenda 75 ka nyie Voda nao ni wezi. Ngoja nitafute ile video. Nitafute ile video kwanza niwape hii hapa. Kiukweli hii hapa bwana. Hapa V alikuwa anaendana na kiredio hii hapa.
Mnachamba sana umbea. Yaani nyewe mnamsema kiredio tio V sio level za kiredio.
Kiredio huyo hapo. Alafu V huyo hapo.
Da, V mwenyewe si ndio huyu hapa huyu. V si ndio huyu hapa. Hicho hata.
Jamani, huyu kweli alikuwa anamfaa kiredio, tuacheni utani. Ni kwamba tu kajua kujiposition, kajua kujipenda, yani katoka kwenye ule uzamani kaingia kuwa mwanamke wa kisasa. Wewe wanaume wanachanganyikiwa vipi? Lakini ni mwanamke tu wa kawaida. Ni the way tu anavyopenda kupendeza. Yaani V kwenye akaunti yake ni yule mtu ambaye haposti picha mbaya. Sio kama sisi muda wote tunajiachia tunajipiga picha.
Kuona mwenzio anaona raha, wewe hujui.
Kutokana na brand anayojiwekea ndio inamfanya pia anakuwa na nani, anakuwa na yani na watu wanatamani kumfuatilia V ukoje, V V V V V.
Yaani nikikuona nahisi kushiba shiba.
Na wanaume wengi wanavutiwa na wanawake ambao wanajiposti vizuri. Unajua sisi ambao tuna Ropoka ropoka, tunajiposti posti ili mradi hawahangaiki na sisi.
Karibu boda eh?
Mtu ambaye ukiingia kwenye akaunti yake unakuta picha kapiga sijui gani, basi wanapagawa vipi? Nasikia sasa hivi Nancy kawa mama ntilie. Jamani, mwacheni mdada watu wapambane. Sasa mtu asifanye kazi, kaja na utofauti wake, anapika kiburu, sijui anapika ngararumu, anapika vyakula vya Kichaga, flavor yake. Mbona kajiposition kajipata vizuri tu. Mwacheni sasa msianze kuongea tena, oh, kaonekana watu tuna bifu. Hapana, hatuna bifu. Au marafiki zake jamani, tabia zao zinajulikana. Kwani marafiki zako, unajua mimi hata sijafuatilia marafiki ambao niliambiwa tu anaenda, kuna watu wanaenda nayo ku hang out kwa Sallam SK, yani anapenda kwenda nao club, ila sijataka kufuatilia hata ni wakina nani. Ngoja niwafuatilie afu nitakuja kuthibitisha hiyo habari. Sijawajua ni kina nani exactly. Mimi ni shepu tu, sura hana. Jamani, nimelipia selfie stick. Tarehe 20 nitakuwa Mwenge. Sawa Tinya. Utakuja WhatsApp Tinya, naomba uje na WhatsApp ili tusave hiyo tarehe, usije ukaja dukani tukashindwa kuelewana. Utaniambia tu mimi Tinya nimelipia selfie stick ili tuwe na rekodi. Diamond na Zuchu mlisema vile vile. Sikuelewi mode. Tulisema vile kivipi? Demu wa Ngosha. Ah, natembea na wewe kwanza mmenikumbusha. Ni Ngosha na mke wake. Kila sehemu wanaenda wote. Kila muda wako wote. Sijui mnanielewa? Yaani muda wote wamekaa kimapenzi mapenzi tu, mara kuegemeana, mara nini, yani sehemu yoyote ile. Nikasema jamani, hao mbona wanaji? Mbona kama haya mapenzi nayo ni ya kufeki tu, tuyape tu miezi michache tu na wao watakuja kuachana. Wewe hivi mlishakuona sehemu ambayo yupo Ngosha na mke wake wamekaa? Yaani ni wamekaa, unakuta huyo anaitwa nani tena udada, mimi mwenyewe hata sijamkariri vizuri. Anaitwa nani udada eti? Niwaambie. Anaitwa nani tena? Selfie stick hizi hapa ni 8,000 tu. Demu wa Ngosha anaitwa nani? Melody, yes. Wamekaa sehemu unakuta wamekaa kwenye kochi la watu wawili. Hamna, sio kila mtu kakaa hivi. Huyo Melody kamlalia Ngosha. Watu wapo, yani a lot of people. Yani nikasema hao ndo wanatuonyesha kwamba wanajua kupendana sana au wanatuonyesha nini? Yeah. Lakini niwape tu taarifa. Ni hatujataka tu kuwavamia mimi kupokea stori zao. Ila nikisema sasa nafungua mlango wa stori zao. Nafungua wale hawamalizi miezi 3 wataachana. Sema jamani, bando limekata tena au? Sema wale wanaendana, sio kwamba hawaendani. Ngosha ana mwili kidogo, yale wale wanaendana. Ila watu nao hajajiposition vizuri Ngosha. Watu wangeshatia hela. Watu wangesha kuwa wametia hela. Watu wangeshaingiza miamala ya kutosha. Umeme umerudi. Mimi nasemaje, Ngosha hajajiposition, watu wangeshatia hela. Jamani, kuna watu hawana hela za sasa watu wa Katoro huko Kahama, Geita, Mwanza. Oya. Hao watu hela zao za bumba milioni 200, 300, 400. We, dakika moja tu wanaharibu shughuli. Eti unampenda nani? Jamani, mimi mbona napenda mastaa kila kitu. Mimi hivi unafikiria namchukia? Kiredio unafikiria namchukia? Hapana, hizi ni story tu jamani. Sasa nitamchukia mtu ambaye hata hajanikosea mimi jamani. Hizo ni story tu za mtandaoni. Story tu za mtandaoni. F8 selfie stick. Watu wanajua kwamba nikimwongelea mtu eti kwamba namchukia. Hapana. Niungisheni basi tuchambue birthday ya nani yule sijui Anaya Kalum Cosmetic.